Jina naitwa Moloimeto Oleamoko, ni mwenyeji wa mkoa wa Arusha kutoka wilaya Ngorongoro. Ni mchakato mzuri kwa swala kwa kuisha mchakato wa katiba mpya. Ni mzuri kwa sababu kwanza tunaenda na hali halisi ilivyo, sababu ilianzishwa mwaka 2011 lakini katikati ikapotea kwa sababu ya 2014 tukashindwa kuendelea, na kwa kuwa rais aliyeko madarakani amesema mchakato huo ni vyema tukaenda na mkakati kama huo. Ni kama walivyofanya, nimeshiriki mjadala mzuri. Kuna mambo mengi kwa sasa kama nchi yanahitaji katiba ipatikane, sio ile wili tu ya kisiasa ya mtu kufanya. Ni muhimu tukaenda na hali ilivyo. Kuna mambo mengi yana migogoro, masuala ya ardhi, masuala ya rasilimali watu, watu wanapatikanaje katika nafasi muhimu. Kwa hiyo ni vyema kwa sasa tuende na hali halisi tulionayo kama nchi, tutengeneze katiba nzuri na tuweke mikakati. Kuna changamoto niliziona kwenye bunge la katiba la 2014. Shida kubwa tulikwama kwa sababu bunge lile liliundwa kwa muundo ambao huwezi ukawa mbunge alafu unaenda kujitengenezea mazingira ya kujiuzia mwenyewe. Pendekezo la katiba ya Warioba ilikuwa inasema kwamba mbunge lazima awe na elimu ya kidato cha 4. Alafu wanaoenda kujadili ni wabunge ambao sehemu kubwa pia hawana elimu ya kidato cha 4. Automatically mswada ule lazima ungekwama ile katiba. Unazungumza kwamba lazima ugombee sio zaidi ya mara tatu, na kuna wabunge pale wana nia yao muda mrefu, hawana mkakati wa kufanya biashara, wao kazi yao ni hiyo, lazima ikwame. Kwa lazima tengeneze mfumo ambao utaangalia maslahi, angalie mbunge na iweke conditions. Kama unakuwa mjumbe kwenye bunge la katiba kwa mfano, usiwe mkuu wa mkoa baada ndani ya miaka 10, usiwe mkuu wa wilaya, usiwe DPP, yani uwe unapata kazi zingine za kufanya, lakini ujitoe kama taifa kwa ajili ya maslahi ya taifa, lakini usijiende kutengenezea kitu ambaye itakulinda wewe. Kwa hiyo haya ndio maoni yangu, lakini mjadala mzuri na nimefurahi watu walivyotengeneza mchakato ulivyoenda vyema. Naamini tukienda kwa mfumo kama huo, tukawa na mijadala mingi zaidi. Leo imefanyika Arusha, ifanyike mikoa mingine, Manyara, Dar es Salaam, lakini ishike mpaka za wilaya. Lakini tengeneze mfumo pia watu kusanya maoni ya kimaandishi. Muhimu tuende kwa wakati, angalau tufanikishe. Nashukuru sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.